Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki, endelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutajifunza kichwa nyuma nasema mtaji wa kwanza wa shetani. Mtaji wa kwanza wa shetani. Na Roho Mtakatifu akuhudumia kwenye mafundisho haya. Mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kumbuka, shetani hana nguvu tena. Shetani hana nguvu tena. Shetani ana hila, ni mjanja mjanja, hana nguvu tena. Kuna kitu ambacho anakitumia kutoka kwetu, kutoka kwetu. Shetani hana nguvu tena. Na ndio maana maandiko anasema kwamba akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, Yesu alikwisha mparalyze kabisa shetani. Shetani hana nguvu, saizi ana hila. Saizi ana hila. Lakini kuna kitu ambacho anakitumia kutoka kwetu sisi wenyewe. Kuna mtaji ambao akipata huo anautumia kinyume chetu. Anatumia kinyume chetu. Mtaji wa kwanza wa shetani ni ujinga wako. Ni ujinga wako. Eneo lolote lile ambalo hulijui vizuri, shetani atakunyanyasa, shetani atakuonea. Eneo lolote ambalo hulijui vizuri, kwa shetani hiyo ni fursa. Ataitumia hiyo fursa ya wewe kutokujua hilo eneo vizuri, kukunyanyasa na kukutesa. Kukunyanyasa na kukutesa. Na muda wote ambao utabaki hujui vizuri hilo eneo, adui huyo shetani ataendelea kukutesa, ataendelea kukunyanyasa, na utabaki kulalamika, na hutafurahia baraka za Bwana, hutamfurahia Mungu kwa sababu tu ya ujinga wako. Kwa sababu ya ujinga wako. Na ndio maana tunaposoma kwenye Hosea 4:6 nasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Why are they being destroyed? They are being destroyed for lack of knowledge. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adui anawaangamiza kwa maskini. Adui anawaangamiza kwa magonjwa kwa sababu tu wamekosa maarifa sahihi. Wamekosa maarifa sahihi. Mtaji wa kwanza wa shetani ni ujinga ulionao. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. My people perish for lack of knowledge. Lakini tunaposoma pia kwenye Zaburi 32 mstari wa 5 mpaka 6, hawajui. Maandiko yanasema kwamba hawajui, wanatembea gizani. Lakini mimi Mungu nimesema, ndinyi miungu na wana waliye juu. Ndinyi miungu na wana waliye juu. Mimi nimesema. Anasema hawajui wala wafahamu, wanatembea gizani. Mtu yoyote ambaye hajui anatembea gizani. Na kama anatembea gizani anaweza kushambuliwa kutoka pande zote. Na ndicho ambacho adui shetani anawashambulia watu wengi kwa sababu hawajui wanatembea gizani. Atapigwa mshale kutoka upande huu, kutoka upande huu, mshale wa maskini, mshale wa magonjwa, mshale wa mateso, kwa sababu anatembea gizani. Mtaji namba moja wa shetani anaotumia ni ujinga, kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Mithali 4:7, Mithali 4:7 kwamba bora hekima, basi kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Mungu anahitaji tuwe na maarifa sahihi. Na ndio maana kwenye Hosea yeye 4:6 maandiko yanasema kwamba kwa sababu umekataa maarifa na mimi nimekukataa wewe sio kuhani kwangu. Mungu anataka watumishi wake wawe na maarifa sahihi. Yesu akasema, nyinyi mkikaa ndani yangu na neno langu likaa ndani yangu, nyinyi mko wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Eneo lolote ambalo unalifahamu vizuri, shetani hawezi kukuonea. Hawezi kukuonea. Lakini eneo ambalo wewe hulifahamu vizuri, maana yake uko gizani. Na hilo eneo adui atakunyanyasa. Kwa mtaji wa shetani, wa mshataji wa kwanza wa shetani ni ujinga wako ulionao. Na ndio maana ni vema kuwekeza katika kutafuta maarifa, ni vema kuwekeza katika kujifunza juu ya kile ambacho Mungu amesema juu yako wewe. Utakapojitambua vizuri, hakuna atakayekuonea, hakuna adui atakayekuonea. Utaishi maisha ya ushindi siku zote. Na ndio maana Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Itaweka huru. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Tafuta maarifa. Tafuta maarifa. Adui hatakuwa na nafasi ya kukunyanyasa.
Adui hatakuwa na nafasi ya kukunyanyasa. Na kiu ya kujifunza, kiu ya kutafuta maarifa, kiu ya kusoma neno la Mungu, kiu ya kusoma vitabu vya watumishi wa Mungu mbalimbali, hiyo kiu na iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kusikiza mafundisho haya. Endelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Lakini pia unaweza ukashare mafundisho haya, unaweza ukalike mafundisho, unaweza ukatoa comment. Na Mungu akubariki sana kwa kushare mafundisho haya, basi tutakuwa tunawasaidia watu wengi. Na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.